Habari ya imani. Uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine wameisukumia mbali na wakaangamia katika habari ya imani. Kwa hiyo kumbe, Biblia inasema kwamba uwe mwenye dhamiri njema, uwe mwenye imani na dhamiri njema, imani na dhamiri, kwa sababu mtu kama ndani ya moyo wake dhamiri yake sio njema, basi anaweza akaharibikiwa. Unaona, hapa Biblia inatuambia uwe mwenye imani na dhamiri njema, dhamiri iliyo njema. Kwa hiyo kumbe dhamiri zetu zinatakiwa ziwe njema, ziwe vizuri, zikae vizuri. Dhamiri zetu ziwe safi, ziwe salama. Tuwe na imani iliyo njema. Unaona? Kwa hiyo sasa